Wachimbaji wadogo 10 wa mgodi wa Shilalo uliopo kata ya Inonelwa wilayani Misungwi wameangukiwa na kifusi na kufunikwa wakiwa ndani ya machimbo, ambapo mchimbaji mmoja kati yao amefariki dunia na wengine wamekimbizwa katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya matibabu. Kutoka Mwanza, Mabere Makubi na taarifa zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne Muliro amemtaja mchimbaji aliyefariki dunia kuwa ni Ndaki Juma. Juhudi za kumwokoa mchimbaji Keo Werema ambaye bado amenasa ndani ya machimbo hayo zinaendelea.
Vijana 10 ambao wanajishughulisha na kazi ya uchimbaji wa madini waliingia usiku kwenye eneo hilo. Kwenye duara moja ni duara namba 47 na duara lingine linajulikana kama namba 50. Baada ya kupita kwenye zile njia, gema liliporomoka na hivyo kuweza kusababisha tafrani ya tukio ambalo tunaliongelea. Jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na kamati ya usalama ya wilaya husika ya Misungwi, lakini wadau mbalimbali wanaojihusisha na masuala ya uokoaji walifanikiwa kuwaokoa watu 8 kati ya hao 10.
Katika tukio jingine, jeshi la polisi mkoani Mwanza linaoshikilia watu wanne akiwemo mwalimu wa shule ya msingi na Magubo wilayani Ukerewe Joseph Msafiri kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya wanafunzi wawili kwa nyakati tofauti.
Kwa sehemu kubwa ya uchunguzi wetu imebainika kwamba mwalimu huyu amehusika na kifo hiki, na uchunguzi unaendelea, na ukimalizika kadri tunavyofanya atafikishwa mahakamani.
Kwa wilayani Sengerema, Kamanda Muliro amethibitisha kukamatwa kwa watuhumiwa wanne wa tukio la kuvunja nyumba usiku na kuiba silaha aina ya rifle. Aidha, jeshi la polisi mkoani humo limewatia mbaroni watu wawili, Elizabeth Lucas mkazi wa Bugando Mission na Hamza Haruna kwa tuhuma za kujihusisha na biashara haramu ya dawa za kulevya aina ya heroini gramu 10. Toka kituo kikuu cha polisi cha wilaya Nyamagana kilichopo jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.